Thank you, Gloria, for that story, even as Kenyans continue to demand for answers from the quarry incident that continues to develop. Now, 2 days after President William Ruto fired his cabinet, he stepped out to engage with citizens, assuring them that the move has given him a chance to put his government on the right trajectory. Speaking during a development tour of Elgeyo Marakwet County, Ruto defended his plan to form a broad-based government, saying it will help him deliver on his campaign pledges to Kenyans. Ruto was accompanied by, among other leaders, his deputy Rigathi Gachagua and Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi, who supported his decision to fire the entire cabinet. Ken Gachuhi reports.
2 days after firing his cabinet, President William Ruto on Saturday headed to Elgeyo Marakwet County on a development tour, accompanied by his deputy Rigathi Gachagua and Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi. Ruto said that the move had provided him with the opportunity to reconstitute his government.
Kwa sababu Kenya must succeed. And the transformation of this nation cannot wait. It cannot be delayed and it cannot be derailed. Na ndio sababu nimesema tutapiga start tena na tutahakikisha ya kwamba ile serikali tumefanya nayo kwa miaka miwili imetufikisha hapa. Sasa tutaanzisha serikali ingine ambayo itatupeleka mbele.
Ruto reiterated his resolve to establish a broad-based government that will unite the country and accelerate development programs.
The success of Kenya is our collective success. Na kwa hivyo mimi nimesema ya kwamba nitaongea na viongozi wote, tuungane, tuhakikishe ya kwamba tunatengeneza serikali ambayo itabeba Wakenya wote na itafanya kazi sio ya ubinafsi, sio ya chama fulani. We have only one country called Kenya and we don't have a spare nation. Kwa hivyo hii tuliyo nayo tusikubali iletewe fujo, iletewe maafa.
Deputy President Rigathi Gachagua broke his silence on Ruto's surprise move and backed his plans on political cooperation with other forces. Gachagua terming some of the previous cabinet secretaries as proud.
Tunaunga wewe mkono 100% kwa ile hatua umechukua ya kuvunja baraza la mawaziri, uunde upya, utafute mawaziri ambaye watakusaidia kufanya kazi, mawaziri ambaye hawana kiburi, mawaziri ambaye hawaingia mambo ya siasa.
Watu labda wanafikiri kwamba haya madeni ambayo yako pale ni yale ambayo serikali hii imeingia ndani mara moja. Haya madeni ni madeni ambayo yana historia, yametoka kule mbali na riba ya juu, na hiyo ndio sasa Rais wa Jamhuri ya Kenya anapambana nayo.
Local leaders echoed the sentiments, throwing their weight behind Ruto while emphasizing that his yielding to demands from various forces should not be mistaken for weakness.
Wewe ulichaguliwa kuwa rais wa Kenya, na ni wakati huu sasa ulete sehemu zetu zote za Kenya tukue nchi moja na watu moja.
Ile ulisema broad based political arrangement, sisi tunaunga mkono hiyo ya kwamba nchi hii ni ya kila mtu, kila mtu ako na haki ya kuingia kwa serikali.
Wengine wakasema fanya fanya ukarabati kwa maneno ya ministry, umefanya hivyo. Lakini sasa watu wanafaa wajue kunyenyekea kwa rais sio kwamba amekuwa mwoga.
President William Ruto has convened a national dialogue that will start on Monday next week. Ken Gachuhi, KTN News.
Thank you, Gachuhi, for that report. Now we go back to our earlier story where the lady